Hii unayosikiliza ni MTV Online, unayosikiliza moja kwa moja kutoka mashariki mwa Kongo DRC. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete. Leo ni Jumanne 26 2025. Tunapatikana kwa njia mbalimbali, Facebook, Twitter na YouTube pamoja na website ambao ni www.mtv1news.com. Taarifa kuu siku ya leo, hali kutoelewana kati ya wazalendo na jeshi ya Kongo FARDC katika mji wa Uvira, Kivu Kusini.
Taarifa tulizonazo kwa sasa zinasema kwamba wazalendo wa hayati Kamanda Rukumeta ndio ambao wanabishana na jeshi la taifa FARDC.
Shirika la raia mkoani Ituri laomba serikali kuhudumisha usalama mkoani Ituri na kuzima mauaji ya watu ya mara kwa mara.
Hali kwa sasa inakuwa ikikuwa kabisa hofu ndani ya makambi mbalimbali ya watu na hasa katika mavijiji mbalimbali ambayo inakuwa ilikuwa na imepata usalama wakati mwa fulani, ila kwa sasa usalama yao imepotea kabisa.
Ni hayo kwa siku ya leo. Moja kwa moja tuanzie katika mji wa Uvira pembeni ya ziwa la Tanganyika mkoani Kivu Kusini na vile mpakani na Bujumbura, Burundi, ambako hali kwa sasa ni ya wasiwasi na wakazi wengi wakiwa na hofu kubwa kutokana na maelewano madogo kati ya jeshi la Kongo FARDC na vijana wapiganaji wazalendo wakirushiana risasi kutokana na kodi. Kwa njia ya simu, Oster Malivika amezungumza naye Thompson Uji Batangalwa akiwa Uvira.
Uvira, hali sio nzuri kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba katika eneo la Kavimvira, Kasenga Muramvya ni risasi ambazo zinatokota tangu saa 6 mpaka hivi tunavyozungumza na wewe bwana Malivika, ikiwa tayari saa 9 hizi mchana majira ya hapa Uvira sawia na majira ya Bujumbura Burundi, hapo nchi jirani, ni kwamba watu wakustuka tu kuanza kusikia risasi zinatokota, na tulivyofuatilia taarifa tulizonazo kwa sasa zinasema kwamba wazalendo wa hayati Kamanda Rukumeta ndio ambao wanabishana na jeshi la taifa FARDC. Taarifa zimoja zinasema kwamba wao wanataka wapewe bandari na boda wawe wanatoza wamiliki hizo eneo.
Sasa watamiliki hiyo eneo na serikali itafanyaje?
Wao wanasema kwamba serikali imesaliti nchi, kama serikali inaitaka kutoza waende Goma, wakomboe Goma na wakomboe Bukavu kutoka mikononi mwa jeshi la wana mapinduzi wa M23.
Sasa viongozi wanasemaje kuhusiana na tukio hili? Kwa sababu sasa hivi wakati tunazungumza, Uvira ndio makao makuu ya mkoa wa Kivu ya Kusini tangu baada ya kuwafurusha katika mji wa Bukavu.
Malivika, kiukweli ni kusema kwamba viongozi hawana sauti mbele ya wazalendo na wanakuwa wakiogopa ogopa, sababu wazalendo wanakuwa wakitishia viongozi usalama. Kwa hivyo tunavyozungumza, gavana yuko katika hali ya usalama mdogo akiwa na windo na wazalendo kwamba watamalizia maisha, wakimshutumu kwamba ni yeye aliacha mji wa Bukavu mikononi mwa M23. Kwa hiyo hana sauti, na wabunge, mawaziri wengi hawalali hapa Uvira, wanakuwa wanalala Bujumbura kwa kuhofia usalama, haswa vile wanavyokuwa wakishutumiwa na wazalendo na baadhi ya wananchi kwamba ni wao ambao wameuza miji ya Goma na Bukavu iweje eneo ambalo ilikuwa na la jimbo la 30 ya kijeshi, sekta za operesheni, watu walikuwa na masukoi na nini, wakapigwa na M23 na kuacha miji na kukamatwa hivyo na M23. Kwa hiyo hawana sauti hivyo, wanakuwa wanakosa sauti. Mpaka hivi tunazungumza hawajasema lolote. Meya wa mji ndo jana asubuhi ya mapema leo amefika kwenye redio moja ya kijamii hapa Radio Le Messager du Peuple akisema kwamba watu waachane na taarifa za uvumi na usalama inabidi utafutwe na watu wote, lakini kwa kweli imekuwa swala la kushangaza kuona mchana wa leo tena risasi zimefika.
Kusema kwamba wazalendo ndio wengi kuliko jeshi la serikali huko, ndio sababu wanakuwa na nguvu zaidi.
Naam, wazalendo ni wengi kabisa, unaona wamekongohana kwa wale viongozi kutoka Fizi, Mwenga, kutoka Manyema, Watanganyika wale wa Mbuti, wote wamemwagika hapa Uvira na Luvungi huko Lubarika, maeneo ya Katogota na misituni, wako wengi kuliko jeshi la taifa. Na ukifika maeneo ya Luvungi wazalendo ni wengi kushinda hata raia. Sasa hivyo inafanya jeshi Huwa linaangalia vitu vingine na jicho na kufumba jicho moja kwa kuhofia huenda wakijibiana zaidi wanaweza wakaangamiza na kuteketeza wananchi,
Sasa waone kwamba hapo kuna tatizo kubwa kwamba kunaweza kukatokelea mapigano kati ya jeshi na wazalendo.
haswa pale ambapo wazalendo kati yao wenyewe kwanza kuna kuwepo na mabishano, kwa kuwa kila mmoja ni jenerali, hakuna ambaye aliye na ranka na pete ya chini. Hivi Uvira ni majenerali wa wazalendo au wa kujiita zaidi ya 72. Sasa kila mmoja anakuwa ategemea na mwingine, huenda mapambano yawepo ndo wanaweza wakasikia na sauti. Sasa kila mmoja anataka amiliki mali za umma. Huyu anataka mimi nipewe bandari ya Kalundu, mwingine huku akihitaji apewe yeye boda ya Kavimvira kule kwenye mpaka. Unaona, wao wanapewa ushuru kwenye wauza mafuta ya petroli, vitu vingi, kutoza tozo sokoni, na wakiwa na ngao yao kusema tu kwamba nyinyi watu wa serikali ya mwezi, kwa sababu pesa mnazozitoza mnazibeba wapi, wakati hakuna maendeleo yoyote, hakuna barabara, hakuna umeme, matibabu hivyo hivyo, askari jeshi wenu hawalipwi. Na utazingatia kwamba Bwana Malivika, wazalendo ni watu ambao walikuwa msituni, ambao wana mafunzo ya jeshi, nidhamu ile haswa inakuwa ipo ndani mwao na inafanya kuwepo na hali ya kutokuelewana kati yao, kati ya kundi moja na lingine, na kati yao na jeshi la taifa, hata na viongozi.
Sasa suluhisho itakuwa nini?
Suluhisho ni mazungumzo ya Doha ndio yanayokuwa yanaangaliwa, kipi kitakachofanyika huko Doha, kunaweza kutokea.
Na hivi tunazungumza, je, kuna majeraha ama watu wanafariki na risasi ama tu wanapiga piga tu angani?
Kwa hivi tunazozungumza, tuna ripoti ya watu wawili ambao wamefariki, ila ni askari jeshi moja ya FARDC na mzalendo mmoja, na hiyo jana kulifariki askari jeshi mmoja na mwingine kujeruhiwa. Wananchi bado hakujawa ripoti yoyote. Wanapiga angani na wanaposogeleana, wanapobishana, wanarushiana, wanatoboana moja.
Tukitoka Uvira tunakwenda Bunia mkoani Ituri ambako mashirika ya kiraia yalaumu serikali kushindwa kuwalinda wananchi dhidi ya mashambulizi ya watu wenye silaha, huku miezi miwili watu zaidi ya 160 wakiwa wamepoteza maisha na nyumba nyingi kuchomwa moto. Kwa njia ya simu tunaye Costa Sam Bagalwa.
Ni kisha na miezi kadhaa na majuma kadhaa ndio shirika la raia ya Ituri iliweza kuleta hiyo idadi ya watu na 60 kwa hiyo magundi zinazomiliki silaha hapa Ituri, na hiyo inaleta hofu, inaleta oga katika maisha ya watu hapa.
Sasa wanasema hawa watu waliuliwa sehemu gani na sehemu gani?
Mara nyingi na wapiganaji wa Kongo, wa Zaire na wa ADF huko Irumu, kwani tukikumbuka ya kwamba watu zaidi ya 40 waliuliwa huko Komanda katika kanisa Katolika.
Na kwa sasa hali ikoje?
Ndio, na kwa sasa watu wameishi kabisa katika hali mbovu, kwani mitaa mbalimbali zinakuwa zikiletwa na zikipata shida ya wapiganaji wa RP na wengine huko Irumu wa ADF, na hali kwa sasa inakuwa ikikuwa kabisa hofu ndani ya makambi mbalimbali ya watu, na hasa katika mavijiji mbalimbali ambayo inakuwa ilikuwa na imepata usalama wakati fulani, ila kwa sasa usalama yao imepotea kabisa.
Sasa mashirika ya kiraia inasema ni eneo gani lililohasirika sana?
Sasa maeneo yaathirika sana iko Djugu katika mamitaa mbalimbali ya Bahema no na huko Irumu ngambo za Banyali hadi sasa kunapoonekana magundi za zinazomiliki silaha kama vile wa ADF ambao wamekuwa wakionekana sana huko.
Mbali na hayo, tunasikia kwamba kuna vijana wamesalimisha silaha. Ni sehemu gani na vijana gani?
Ndio baba, ni wapiganaji wa autodefense wale wa autodefense huko Mabanga katika usultani ya Isa mtaani Djugu, ndio waliweza kutua silaha 50, waliweza kuleta hiyo silaha kwenye FARDC. Alafu wakati FARDC ilikuwa ikijihusisha kwa hiyo mambo huko kwenye Mabanga, kulikuwa hakuonekane hata kiongozi mmoja wa serikali, ila FARDC iliingia huko na ikaweza kufanya ambayo itaweza kufanya. Wakaingia huko bila mapigano, bila vita kabisa. Huko waliingia na ukimya wote, na hapo waliweza kushimika Bendera ya jimbo ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo ambayo ilikuwa haionekane huko, na wakaweza vile vile kushimika majeshi FARDC, hata polisi ambayo ilikuwa haionekane huko, waliweza vile kushimikwa komisaria fulani ya la polisi kwa ajili ya kukinga wa raia na wakaazi huko.
Tulikuwa tukizungumzia kuhusu watu wa Thomas Lubanga CRP, imeishia wapi?
Kwa sasa watu wa CRP wameonekana sana huko Nyamamba, huko mijiji ambayo inakuwa kando kando ya ziwa Albert. Lakini kwa sasa tukiangalia namna gani mambo inakuwa ikiendelea, ni kabisa jeshi FARDC ndio imekamata hiyo hatua ya kuweza kumaliza vita. Alafu watu wa CRP wanasema ya kwamba watafika wakikamata mji wa Bunia, wakipiganisha government ama serikali ya etat de siege. Alafu wao wameonekana ya kwamba ni shida kabisa, kwani hawataweza, jeshi ambayo imekuwa hapa Ituri haiwezi kuitika hiyo mambo ya bwana Thomas Lubanga na CRP iweze kugandamiza maisha ya watu. Watu walijenga Ituri katika kisha miaka nyingi, alafu wao wakifika na vita hapa Bunia, watu wataharibisha na watu watapoteza na umaskini itaingia katika mji. Inaomba watu wale waweze kuangalia namna gani ya kufanya, kwani tukiweza kuzungumza na watu wengi hapa Ituri, wakaazi wachambuzi wengi wanasema kwamba CRP haitaweza kabisa hiyo kukamata mji wa Bunia na kutia maisha ya watu katika hali mbaya, kwani FARDC haitaitika vile ile mambo ikamate.
Tukitoka huku Bunia, tunaruka hadi Beni ambako gavana wa eneo hilo Evariste Kakule Somo ametembelea mji wa Oicha na kutoa msaada wa chakula, mabati na mafuta kwa waathirika wa mauaji inayotekelezwa na watu wanaodhaniwa kuwa ADF. Wakazi hapa wakipongeza hatua ya serikali ya eneo hilo la Beni.
Mimi nashukuru sana baba anatuletea msaada. Mimi naambia guvernere anafaa bie sana. Mungu ambariki sana.
Tukitoka huku Beni tunarejea tena mjini Goma. Wakazi wa Mugunga mjini Goma waomba M23 kutatua tatizo la watoto wa shule, haswa kuhusu shule la bure.
Tutaanza masomo hapa sasa hivi. Ba directeur manisha tuomba franga avance si minerval. Sasa tulikuwa na ingine masomo ya gratuité. Bon, ile gratuité ilikuwa natoka Kinshasa. Sasa sijui kama Kinshasa itaendelea kuleta gratuité huku sababu Kinshasa na sasa bon, ningeomba wakubwa watuambie kama gratuité isipotoka Kinshasa, baba wenyewe wataendelesha ile gratuité ubie kama inaishia pale.
Wengine wakilalamikia hali ngumu ya kimaisha, huku M23 ikiomba bunge kuondoa sheria walioweka kuhusu mazungumzo yao na M23. Daniel Mderwa ni mkuu wa Mobilization Kivu Kaskazini.
Unajua hapo wakati ugomvi ulianza, tunamwambia Bwana Tshisekedi tunataka mazungumzo. Bwana Tshisekedi hakukubali mazungumzo. Bunge letu la Kongo lilikaa na kukamata sheria, wakasaini sheria ya kusema ya kwamba nchi yetu ya Kongo hakuna siku itazungumzaka na chama chetu cha AFC M23. Na hiyo hiyo njia ndio ambayo tunaomba wapitie ili kwamba tuweze kukaa na kufanya mazungumzo kamili. Tunasema bunge lilikaa kwa kukataza mazungumzo, hiyo hiyo njia waitumie, wakae wafungue hiyo njia ya mazungumzo ili tupate kukaa na kuzungumza.
Katika kipindi cha wazazi wetu leo tumetembelea Mugunga mjini Goma ambako wakazi watoa swali mbalimbali kuhusu maisha wanayopitia mjini Goma.
Maisha yanakuwa magumu. Ni sababu gani? Franga zinakosa. Juu ya nini? Banki zinafungiwa. Sasa wakati banki zinafungiwa na uko nakosa na chakula ya kukula, namna gani tena taksi nazo zinakuwa tena mingi? Taksi kukuwa mingi, wakuu ya M23 banajua kama maisha yanakuwa magumu. Sasa wakati wanaanza tena ingine mataksi wanatugandamiza.
Kwa majina wananiita Mama Esere, mama kiongozi wa Gosheni. Swali yenye niko nayo sasa, Tuliona bapapa banaingia tukasikia tunafurahia. Na ti leo tunafurahia sana. Mie niliingia Mumugunga, Mungu alinisaidia akanipatia ka parcelle Mumugunga. Ilishakuwa tatizo kila siku wananiingiliaka kila siku. Balishaniingilia mara 7. Jinsi unaniona hapa, mimi nachuruziaka bundazi kumulango yangu, mimi nauzisha bubombo, lakini kila siku wananiingiliaka.
Nasikia munasema juu ya sécurité. Ile sécurité munajibaser tu ya M23 na munajibaser juu ya wababa, watoto wenye na watoto wachungie watu wa raia, na munasema juu ya kuacha ubaguzi. Muna sécurité yenye mlisahau kupata tatu. Kuko service mbili za leta na yenye Mungu alitiaka yenye batu babaya baligeuza wakaitia mukaini. Service ya kwanza yenye mko nao migulu hapa karibu yenye sécuriser Mugunga, except kule Kubaraka, niko karibu na 25 hapa, tuko mal vu. Ya kwanza, service ya kwanza inatuletea problème hapa ni service ya cadastre. Service ya pili, service de base de 10 maisons au chef de quartier. Ya tatu ni courant. Sasa nyie mlikamata mpango gani na wivi mnakuwa tusauver?
Mie walibebaka bwanangu mwezi ya 7 lewiti. Nimezunguruka kweli, aliniachia watoto waine na mimba. Nikaenda kwa bashefu, chef de quartier akinitumana kwa nyumba kumi. Nyumba kumi aniandike kartasi nao basinye yako juu waone ngizi watampata. Njo vile wakinipatia kartasi, tulizunguruka kweli na kartasi hapa sasa hivi njo tukimpata kumunzenze. Sasa wandugu munisaidie sana kama atatoka juu mie sina msaada yoyote.
Ni hayo kwa siku ya leo. Karibuni tena. Asante kwa wote walioshiriki na kuchangia matangazo haya.